Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oh yeah, habari za michezo mwana HAS_BILLION, of course ni magazetini leo live michezoni, nikikusogezea habari za michezo zaidi, habari ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo. Leo nina magazeti kadhaa ambayo yote nimeyaleta kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, tupate kutazama habari hizi zote za michezo kuanzia gazeti la Uhuru, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la michezo la Nipashe, gazeti la michezo la Majira, gazeti la michezo la Mtanzania, gazeti la michezo la Mwananchi, gazeti la michezo la Habari Leo, gazeti la michezo la Mwanaspoti, ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Kwa kuanza, nitaanza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, ambapo habari kubwa zaidi zinasema mguto kwa Mwanyeto, Yanga wapo pazuri. Huyu jamaa Eimaeli anasema anaibisha amgoje taifa. Habari ambayo tumeiona hapa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia unaambiwa C0R0NA ni habari kubwa zaidi ambayo imepewa kichwa ama kipaumbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Of course nami nakusogezea kama ambavyo pia nimeweza kulipata. Unaambiwa striker wa Simba ataja kipa mpya, Chuji afichua ishu yake na Kaseja, mchongo mpya Simba na Yanga pia, lakini pia kiroho safi tu, dalili za Kane Man U ndo vile tena eh. Oh yeah, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa masuala ya michezo kwa undani zaidi kama mimi, lakini inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kujipatia habari zote live kupitia live magazetini michezo ya HBTV kila inapoitwa leo. So make sure kwamba una tune in, unaendelea pia kufuatilia kupitia kurasa za magazeti. Ninazo gazeti zingine pia, lakini nikianza na gazeti hili hili la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma unaambiwa hili ndo bala lake, Ozil andamwa kisa kukatwa mshahara. Ni moja kati ya habari zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Matumizi ya fedha, unaweza ukajisomea gazeti hili uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia unaambiwa Solskjaer amkazia Harry Kane kujiunga Manchester. Ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kwenye gazeti hili hili la Mwanaspoti na habari nyingine pia ambayo inakwambia kiwango cha mshahara anaolipwa Mesut Ozil kwa wiki katika klabu ya Arsenal ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa ikiwa ni euro 350k. 350k euro ndio kiwango ambacho Ozil analipwa kwa mshahara wake ndani ya wiki moja akiwa anacheza katika klabu ya Arsenal, klabu ambayo of course ni miongoni mwa klabu maarufu ambazo zinafahamika tu hapa duniani kama ambavyo wewe huenda pia unafahamu. Mwana HAS_BILLION pia ninayo habari nyingine ya michezo kutoka gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo limelipata asubuhi hii ya leo, ambapo naambiwa wakara Simba wamjadili Kagere, lakini C0R0NA ya athiri mapato ya soka, Gabo afunga ndoa ya pili kimya kimya. Azam anasema TFF itoe fedha za udhamini kwa nafasi. Ni moja ya habari ambayo inaonekana pia kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini Rashford, Mourinho alinijenga, ukurasa wa 23 unaweza ukaipata habari hii ya michezo ya Rashford ambaye amesema Mourinho alimjenga. Mwana HAS_BILLION, nikiachana na gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la michezo Mwananchi ambapo naambiwa sababu hizi za bakiza Chirwa Azam. Mbelgiji ataja sifa tatu za Niyonzima. Of course ukipata gazeti la Mwananchi unaweza ukajipatia habari hizi, na wameandika kwa urefu kiasi kwamba ukilipata hili gazeti basi umemaliza kila kitu kuhusiana na habari hii. Ninalo gazeti la Mtanzania pia ambapo habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele unaambiwa Okwi Makambo wa washtue wachezaji wazawa. Makambo wa washtue wachezaji wazawa ni habari ambayo imetolewa na Okwi kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma, ukurasa wa mbele kwetu HAS_BILLION, ukurasa Wa michezo wameweza kutoa hiyo habari. Lakini pia kipa awatoa udenda PSG Chelsea, ukurasa wa 23 unaweza kuipata hii habari. Kikosi Alliance kusukwa upya tena. Mzee Baba, umesema unataka kuwa mfagiaji, hiyo kazi utaweza? Mzee Baba anakuambia naiweza sana sana sana. Safi sana. Hayo ndiyo mawazo mapembo mno, yani kuweza kusikia eti eh? Oh yeah. Unaweza kusoma pia vibonzo vya Mzee Baba kwenye gazeti la Mtanzania, ukurasa wa michezo, ukurasa wa mbele, ukurasa wa nyuma gazeti wa mbele ndani ya HB Media of course. Mimi nakusukumia kila habari ambayo mwana HAS_BILLION ninapopata airtime ninakuwa ninaiweka karibu na wewe pia ambaye umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV. Kikosi Alliance kusukwa upya, habari ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Mtanzania, unaweza ukazisoma pia na wewe mwana HAS_BILLION ili kuweza kufahamu ni kikosi gani, vipi, lini, kwa nini pia na ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kusema watakisuka upya. Mimi kazi yangu ni hiyo, kuhakikisha kwamba nakusogezea hii habari kama ambavyo ninakuwa nimeipata. Lakini pia gazeti la Majira wanasema promota afunguka panda shuka ya Mwakinyo. By the way, amechapika hivi majuzi. Ilikuwa ni habari mbaya, lakini pia ni habari ambayo haina budi kuwa presented the way ilivyo. Ili pia kwako wewe mtu wangu ambaye amekuwa ukitune in uendelee kujipatia habari hii na uendelee pia kujuzwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea zaidi mitandaoni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ni gazeti la Majira kama ambavyo pia umeweza kulisikia gazeti hili, namna ambavyo ameweza kutufikishia habari hii of course live, nami naisogeza kwako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Gazeti la michezo la Nipashe wanakuambia Rashford amshukuru Mourinho, lakini Cheche achambua inapokwama Azam FC ni baraa sana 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 sana. Vita vya viungo vya kolea Yanga, kocha Mbelgiji afunguka ubora wa kiungo anayemhitaji, huku Ndemla akisisitiza safari. E bwana, unaweza ukalipata gazeti la Nipashe kuweza kujipatia habari hii. Nadhani humu karibia kila kitu unaweza ukajisomea kuhusiana na michezo. Ukurasa wa mbele wa HAS_BILLION live magazetini, ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Nipashe kama kawaida wao wamelisogeza hivyo ambavyo mimi nimelisogeza pia kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, nilikuwa nalo gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kubwa zaidi kwa upande wao wanakuambia GSM yafanya balaa Yanga. Wanakuambia ni nini ambacho kimefanyika. Basi unaweza kupata gazeti hilo kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa humu. Lakini pia mdogo wake Bukuku aomba kushiriki mkono. I mean, mdogo wake Bukuku aomba kushikwa mkono. Vipi kuhusiana na Bukuku? Mbona hatuoni kama namshika vile? Lakini unaweza kupata habari hii kuweza kuona namna ambavyo Bukuku amemshika hata kama ufahamu. Ukurasa wa 21 wa ukurasa wa mbele wa HAS_BILLION live magazetini, tukiwa ndani ya Tanzania Daima. Ukurasa wa nyuma pia wa Tanzania Daima live magazetini unaipata hii habari. TPLB yakanusha VPR kumaliziwa da. TPLB yakanusha VPR kumaliziwa da. Habari ambayo unaweza kuipata kwenye gazeti la Tanzania Daima live magazetini, ukurasa wa mbele wa live magazetini, ukurasa wa nyuma wa Tanzania Daima, sauti ya watu michezo. Habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza ni hizo, lakini pia ninalo gazeti lingine ambalo ni gazeti la Uhuru, ambapo habari kubwa zaidi inasema mishahara Yanga kupigwa panga. Msimu wa C0R0NA noma sana, mambo hayaeleweki, mambo hayaeleweki. Lakini pia unaambiwa Van der Braak aanza dozi Simba. E bwana, tujiandae kuona mambo makubwa zaidi yakijitokeza hapa. Rose Muhando amuenzi mama Rwakatare, habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Uhuru, upande wa nyuma wa gazeti la Uhuru, upande wa mbele wa gazeti la Live magazetini kupitia HB Media Live magazetini, pia kupitia kipindi cha Live magazetini. Rose Muhando amuenzi mama Rwakatare. Kwa wale ambao wafahamu, of course Make sure kwamba una tune in live kupitia Uhuru Gazeti ili uweze kujitafutia na kupata kile ambacho kimeweza kujitokeza. Right now mimi naishia hapo, ni kusisitize uendelee kuwa mwanafamilia ya HAS_BILLION kwa kusubscribe, lakini kwa kubonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.